Katika kaunti ya Wajir.
Na serikali imeanza kutoa hati miliki kwa zaidi ya maskwota 2,000 katika eneo la Chelimo, kaunti ya Kericho, hatua kubwa ya kusuluhisha mzozo wa ardhi uliodumu kwa muda mrefu na vilevile kufungua njia ya upanuzi wa miji ama mji wa Kericho. Walengwa walikuwa wamemiliki sehemu ya shamba la ekari 800 na viunga vyake likiwemo katika mji ama viunga vya mji wa Kericho kwa miongo kadhaa na kusababisha vilevile mkwamo wa muda mrefu ambao ulisimamisha miradi muhimu inayoendelea katika maeneo hayo. Akizungumza wakati wa utoaji wa hati miliki hizo, Katibu Mkuu wa Ardhi Nixon Korir aliyeandamana na Gavana wa Kericho Eric Mutai alibainisha kuwa makubaliano yaliyofanyika kati ya serikali na maskota hao sio tu kuhakikisha umiliki wa ardhi bali pia katika kuwanufaisha na katika kuwakuza kiuchumi.
Tumepewa title kuanzia leo. Ni ukweli ama si kweli? Hatutaki watu wenye wanakuja kutuvuruga. Nataka kusema ukweli, wenye wanaendelea kukuja kutuvuruga siku ya leo, watu wakianza kupewa title intruders, hatutakubali muingie kwa hii shamba.
We are today issuing title deeds to more than 1,000 squatters who have been landless and homeless for a decade. This marks a great step in our county and the nation of giving decency to our people and giving human dignity to those who have been perceived to be landless, where their children can live in dignity and take pride of their nation and their county.
Viongozi wa upande wa serikali wametoa wito kwa upinzani kuheshimu afisi ya rais.